Au akawasemesha mambo watu ambao hayapo wala hayajulikani, tena akayaegemeza katika mgongo wa dini. Na haya ni mengi sana katika zama hizi. Sasa mimi nimesema kwamba nakupeni mfano mmoja wa mtu mmoja ambaye huyo mtu yeye wanamuita shekhe doktor, yani yeye ni doktor, tena wanamuita allama, yani yeye ni mwanachuoni, ni mwanachuoni kwa wao, sawa. Huyu bwana mwanachuoni huyu ambaye wanamuita mwanachuoni, jina lake anaitwa Yusuf Diwani, sawa. Anaitwa nani? Yusuf Diwani, maarufu. Huyu alisikia radi ambayo inamhusu ya kutetea kumiliki mashayatini na kuyafanyisha kazi. Sasa yeye, mimi sina haja kuzungumzia hiyo radi, isipokuwa nataka niwaonyeshe watu au umma wa Kiislamu ambao wanamuona huyu ni mwanachuoni, waone ni kiasi gani anawapoteza, ni kiasi gani anawapoteza. Sasa yeye akawa amejiandaa kuja kujibu yale ambayo ameradiwa, amemradi, amejiandaa kuja kuyajibu. Kwa hiyo ameandaa kipindi maalum kwa ajili ya kumjibu yule shekhe ambaye amemradi. Na swala zima la kuradi ni swala lipo katika dini. Kwa unapokuwa unaradi mtu lazima uwe na insafu. Katika masharti ya radi lazima kuwa na nini? Insaf, yani uwe mwadilifu. Na unapokuwa unaradi mtu usitaje shakhsia ya mtu, yani alivyo. Wewe taja makosa yake aliyokosea katika dini, kwa sababu wewe unatetea dini. Tunaelewana vizuri? Wewe unatetea nini? Dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu bwana aliulizwa na huyu mwandishi wa habari baada ya kuwa kamsifu pale, kamuita sheikh, doktor, mwanachuoni, kamuuliza mengi. Miongoni mwa maswali aliyomuuliza, aliuliza hivi, kwa nini hawa bwana hawa mazayuni wa Kiyahudi wasioonekana, hivi kwa nini hawaonekani? Nadhani nikisema hivi mnanielewa vizuri eh? Nikisema hivi mnanielewa au mnahitaji ufafanuzi zaidi eh? Mimi hapa ninaonekana kwenye video kamera. Kwa hiyo huyu akizungumzia kuonekana anazungumzia video kamera. Sasa wapo ambao wana msimamo wa kuto kutumia video kamera katika safu ya masalafi, si ndivyo eh? Na wao wapo katika haki sababu wako nyuma ya kauli za wanachuoni, sawa eh? Na wengine wamechukua kauli ya kuona kwamba inafaa kuchukua video kamera, mfano wangu mimi hapa na wengineo ambao mnawaona hapa. Tunaelewana vizuri? Sasa huyu bwana akamuuliza yule, hivi kwa nini hawa mazayuni, yani anamkusudia shekhe ambaye amewaradi, kwa nini hawa mazayuni wa Kiyahudi hawaonekani? Yaani kama wewe utatengeneza swali vizuri utasema hivi, kwa nini hawa hawataki kutumia video kamera? Si ndio maana yake? Ukitaka kuuliza, yani kutengeneza swali vizuri, utasema hivi, kwa nini hawa hawatumii video kamera? Ili unielewe kwamba lile swali lilikuwa linagusa wapi. Sasa yule akamjibu vipi? Hebu wewe fikiria, nadhani wewe swali kama hilo moja kwa moja unaelewa kwamba linahusu dini, si ndivyo? Kwamba dini inaruhusu Watu kukataa video kamera ndio maana yake, ndio maana ya swali. Na kama inaruhusu, kwa nini hawa hawataki? Au nifafanulie kuhusiana na swala zima la baadhi ya watu kukataa kuonekana kwenye video kamera, limekaaje katika sheria ya dini? Ndiyo maana ya swali ya muulizaji, swali la muulizaji, kwa sababu yeye amekusudia kufafanuliwa, afahamishwe na Doktor Allama, mwanachuoni mkubwa Yusufu Diwani, amfahamishe jambo hili limekaaje. Sasa mnajua alijibu vipi huyu Yusufu Diwani, huyu mwanachuoni huyu, kama yazumun, kama wanavyodai, anasema wale hawaonekani kwa sababu ni mashaitani. Sawa eh? Si mnaelewa vizuri? Hilo swali limeelekezwa kwa nani? Ni mwanafunzi anamuuliza nani? Shekhe wake, tena daktari mwanachuoni. Wale hawaonekani kwa sababu ni nani? Kwa sababu ni mashaitani. Hakutosheka na jibu hilo, kwa sababu yeye ni daktari, anazungumza kwa dalili, lazima atoe dalili, sivyo eh? Yule muulizaji kwanza alishtuka baada ya kujibiwa hivyo, hakutarajia kama anaweza kupewa jibu hilo, hakutarajia, alibaki amezubaa, lakini ndio kapewa jibu. Na huyu Yusuf Diwani kama vile alimuona yule katika sura yake na mshangao, ikabidi amuongezee na maneno na dalili kutoka kwenye Qur'ani ili amkinaishi, kwa sababu Qur'ani ipo kwa lengo la kuwakinaisha watu, kuonesha kwamba hili jambo ni la kweli kabisa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo akatoa dalili, akasema katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzungumzia sheitani, na huyu sheitani akamsifu akasema, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Innahu, katoa dalili sasa. Ukitaka kujua kwamba hawa kwa nini hawaonekani ni mashaitani hawa bwana, dalili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, kwamba huyo shetani Ibilisi yeye anakuoneni nyinyi pamoja na wenzake na kizazi chake, mashetani wenzake wanakuoneni katika hali ambayo nyinyi wanadamu hamuwaoni. Kwa sisi hawa mazayuni ni mashaitani kwa sababu wao wanatuona sisi, lakini sisi hatufanyaje? Hatuwaoni. Naudhu billahi min hadha at-ta'wil al-fasid.